Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, kwa majina naitwa Adam, lakini majina ya kazi wanapenda kuniita Dr. Mluguru. Nafikiri wengi mnanifahamu. Leo nimerudi katika kipindi chetu na nimerudi katika darasa letu kwa niaba ya kuja kuhabarisha ulimwengu wa kidunia ambao sisi wengi tunakuwa hatuufahamu, sasa hasa ule ulimwengu wa kimajini. Leo nimekuja na mada nzuri sana na nafikiri wengi mtafurahia mada hii. Nimekuja kuwaelezea jinsi ya kuutambua uchawi wa aina ya gae. Uchawi wa aina ya gae, yani tunaita uchawi wa gae. Uchawi huu unafanywaje? Nini madhara yake? Nini matatizo yake? Suluhisho lake ni kitu gani? Basi tuwe pamoja, tuendelee kusubscribe, usisahau kushare, pia kucomment na kulike ili uwe wa kwanza kujipatia mafunzo au kujipatia masomo yanayotoka kwangu mimi Dr. Mluguru. Asanteni. Sasa tukienda haraka haraka, uchawi wa gae ni uchawi anayeutumia mchawi hasa kumroga mwanamke. Yaani uchawi wa gae unatumika sana, uchawi huu kwa ajili ya kuwaroga wanawake. Wanawaroga vipi na wanaroga nini? Tuwe pamoja. Mchawi anapokusudia kutaka kumharibia maisha mtoto wa kike, huenda akaanza naye bado akiwa yupo katika kwa wazazi wake, au akaanza naye akiwa anajitegemea huyu mwanamke, au anaanza naye akiwa tayari ameshaolewa, ila inategemea anataka amfanyie kitu gani. Kwa hiyo mathalani mchawi anasema mimi mtu huyu nataka nimtese asije akapata kuishi na mwanaume yoyote katika dunia hii. Mtu huyu nataka nimtese asije akapata kizazi. Mtu huyu nataka nimtese kila anapofanya tendo la ndoa awe anakimbiwa na wanaume wote. Anafanyaje mchawi? Hapa kidogo naomba dada zangu mnisikilize kiumakini. Kuna njia tatu zinatumika katika huyu mchawi kupata vitu anavyovihitaji kwa ajili ya kufanyia kazi yako. Cha kwanza, atatafuta ile pedi au kitambaa ulichojihifadhia wakati ukiwa katika tarehe yako. Na ndio maana hata kama mtoto anapoingia katika usichana wake na anakuwa sasa mtu mzima, mara nyingi sana kuna baadhi ya wazazi wanakuwa wanawastiri watoto zao, na kuna wengine huwa wanatafuta kabisa, akisha kuona tu kwamba mtoto fulani kaingia hivi, kama huko mambo ya vijijini kuna yule si mikole wanaenda kupelekwa si mikoleni nini, pale pale mtoto ndo anapoanza kuchezelewa. Mtu anachukua kile kifaa kimoja ambacho ni muhimu, akishachukua huenda akachukua ni kitambaa ambacho tayari kinahifadhiwa kwa yule mtu ambacho alichoendea zile tarehe zake, au nywele za mwanzoni kabisa, nafikiri wakubwa mmeshanielewa, zile anazotolewa yule mtoto wakati anapoingia katika usichana. Kwa hiyo mchawi akishazipata zile ndo zenye uwezo wa kuanza kutengeneza uchawi wa gae, ambapo hapa sasa atachukua baadhi ya madawa yake, atakaa katika mizimu yake au katika tambiko zake, anafanya kitu alafu anakwenda anafunga, na kile kitu huwa kinafungwa kupitia nguo. Inatafutwa nguo nyeusi inafungwa. Kama sio nguo, basi kuna ngozi ya mdudu fulani huwa ndo inasindikwa zile nywele au ile kitambaa chenye ile kitu, alafu inafungwa. Kuna mambo mawili, huenda akaenda kufunga katika kizingiti chake cha mlango, au akaenda akafunga katika mto ambao kisima ambacho kilisha kauka maji na hakifanyi kazi tena. Kwa hiyo anakwenda anaziba pale. Sasa maana ya kwenda kutumia katika kisima kisichofanya kazi, kwamba anakwenda na matambiko yake, anasema kabisa kwamba nakuweka wewe gae ambao mwana wa uchawi katika kisima hiki. Watu walikuwa wakijaha hapa kwa niaba ya kupata huduma ya maji na walikuwa wanakipenda, lakini wakati ulipofika ukawa watu wamekukimbia wote, na mimi nataka fulani bini fulani, kila mwanaume anayemfuata awe ni kama amefuatwa katika hiki kisima, kwamba watu wamkimbie, waje wachote maji, lakini wakiondoka waondoke jumla, wasirudi.
Si umenielewa? Katika kisima. Aidha anakwenda katika kizingiti cha mlango kwamba ninapotoka nje hiki kizingiti huwa kinafungwa, basi na mimi namfunga fulani kama ninapotoka mimi au anapotoka nyumbani kwake. Akitoka nje ya nyumba yake, anapofunga mlango, basi afunge nyota zake, afunge kila kitu chake, afunge paka ule uzuri wake na upendo wake kwa wanadamu au kwa wanaume. Sasa hapa mchawi ndo anatumia njia hizo, na zipo njia nyingi, lakini hapa nimesema kwa huyu binti sasa ambaye ndo anaanza kuwa mkubwa. Sasa kwa sababu maskini ya Mungu binti anakuwa hajui na wazazi wanakuwa hajui kwa sababu umri bado unakuwa mdogo, yule wanamwacha hawamhangaiki, wanakwenda mwisho wa siku amefikia hatua, shule imefika, amemaliza, anataka kwenda kujitegemea. Sasa hapa ndo mitihani inapoanza. Akikutana na mwanaume huyu, anaona labda huyu atanifaa, naingia naye katika mahusiano, huyu kamwacha, anakwenda kwa mtu mwingine. Akaenda kwa mtu mwingine atajua labda mimi hapa ndo nitakuwa na nimepona, huyu naye pia vile vile anamwacha, anakwenda sehemu nyingine. Yaani ni siku moja mtu akikutana naye kosa tukaondoka, akikutana naye huyu kaondoka. Sasa anaanza kujiuliza, mimi nina shida gani? Mbona kila mwanaume nimkuta na anaondoka na kila kitu? Mimi nimekuwa ni mtu mzuri wa mapenzi, na kuwa ni mstaarabu na majibu mazuri, nampenda mwanaume, sina tatizo. Kwa nini hawa watu wananikimbia? Na mwanaume wenyewe mpaka anamwacha yule mwanamke, hakuna sababu ya kusema kwamba kwa nini kamwacha yule mwanamke. Yaani inatokea tu from nowhere, mwanaume anaona mwanamke gani, achana naye, ngoja niangalie maisha mengine, nifanye mambo mengine. Na huyu mwanamke hata kama mwanaume anakuja na nia zote za dhati kuja, anapofika kwako tu maisha yanaanza kuchange, yanaanza kuwa na maisha magumu. Maana ya uchawi wa gae sasa unafanya kazi. Kwa hiyo yule mwanaume anabadilika, unakuta maisha yanakuwa magumu, kila anachokifanya mambo hayaendi. Anapokwenda kwa mtaalamu, akikutana na wenzangu na mimi, hagundui uchawi wa gae, anaambia bwana we nyota yule mwanamke hamna. Jamani, hakuna binadamu eti kusema mmeenda na nyota ndio upate pesa. No, hiyo mimi nakataa. Ila ni kuna vitu vinafanyika kwa ajili ya kuwatoa katika mistari ili msiweze kuwa pamoja. Kwa hiyo ule uchawi ukishakuwa umekomaa sasa, yule mtu anapokuja kwenda kwa wataalamu anaambia, bwana huyu mwanamke mbona ukienda kwa mwanamke mwingine unapata pesa, ukiona mwanamke huyu hupati pesa. Huyu sio, ndio pale utakuta wataalamu wengine wanaanza kuingilia ndani, wanakwambia huyu ana jini mahaba, huyu ana umesubiani, atakiwa atolewe, ndio maana anamrofisha. Lakini ukiwa unatibu jini subiani, unatibu mahaba, hufanikiwi. Kwa nini? Ndio pale utakuta mwingine anaweza kujua kabisa hapa kapigwa subiani, lakini mbona kuna uchawi ndani yake. Mtu anamwambia bwana huyu ni subiani lakini wa uchawi. Yaani maana ya subiani wa uchawi, tunauzungumzia uchawi sasa hulewa gae. Unaufanyaje? Kuna teguzi zake za aina tatu ambazo zinatumika na unga wa mtama, unatumika ufuta pamoja na baadhi ya madawa yanawekwa. Huyu muhusika anawekwa katika kigoda maalum, ambapo kigoda cha mti wa mkuyu ndo kina uwezo wa kumtegua mtu uchawi wa gae, na madawa maalum na katika matambiko. Uchawi wa gae mara nyingi sana hufanyika kwa matambiko maalum. Si kama tumeelewana? Kwa hiyo sasa huyu mchawi nilisema njia ya kwanza anatumia kitambaa. Aidha akikosa kitambaa anatumia nywele za mtu yule anapokwenda kujistiri. Na ndio maana nawaambia dada zangu, umeingia katika tarehe zako, hutakiwi kuchukua vile vitu ambavyo vimekustiri wewe ukaviweka ovyo, kwa sababu umjui mbaya wako ni nani. Na kuna wachawi wanavitafuta hivyo vitu, hata kama hakujui ana uwezo wa kukuchapa, kwa sababu kapata kitu ambacho yeye alikuwa kikitafuta. Si kama tumeelewana? Lakini pili ni kustiliana nywele. Kwa nini tutakuta watoto wadogo tunapowanyoa nywele za 40 au tunapotoa kichwa kitovu tunakwenda kwa watu tunawapa wazee wanavihifadhi? Kwa sababu gani? Tunaogopa baadhi ya uchawi, vitu vya uchawi wa gae, kwa sababu uchawi wa gae ni uchawi hatari sana ambao unaweza ukakuja kumsababishia mpaka mtoto kukosa kukua vizuri. Huu ni uchawi wa gae. Madhara ya huu uchawi wa gae, unapopigwa mwanamke ambao sasa ametengenezwa yule mwanamke, huenda yupo katika ndoa, pale pale unakuta unaanza kuona ndoa yako inaanza kuingia dosari. Nyinyi mtagombana kila siku ya Mungu na mpaka utashangaa kwa nini mwanaume wangu kabadilika. Ukimfuatilia maskini ya Mungu hanywi pombe, ukimfuatilia unakuta wanawake hana, lakini amebadilika. Akikuona wewe anaona kama kamuona chui, kwa sababu tayari ule uchawi umepandikizwa. Na uchawi wa ugagae huwa unapandikizwa, madhara yake unaenda kuzuru ndani ya maumbile ya mwanamke pamoja na ndani ya tumbo la mwanamke. Sawa. Kwa hiyo mwanaume kitendo cha kusema anakutana na wewe pale, unakuta mwanaume anaanza kupungukiwa nguvu, na wewe mpaka ukajua kasa mume wangu labda anatoka nje ya ndoa. Kwa hiyo huu uchawi unapotengenezwa, yani akishapigwa yule mtu, unakuta mtu anakutana naye kimwili siku moja, kesho hamna wewe anahisi vibaya, mwingine anahisi kasa paka harufu kwamba una harufu mbaya, kumbe maskini ya Mungu hutoi harufu yoyote, mpaka unashangaa mimi nimekuwa ni mtu wa aina gani?
Wanawake wengi wanateseka, wanawake wengi wananyanyasika katika ndoa zao pasipo kufahamu shida ni nini. Unakuta anafanya njia zote, anahangaika huku na kule, ina shida ni nini hajui. Lakini uchawi huu pia unakwenda kuzuia mifumo ya uzazi. Nikisema mifumo ya uzazi sina maana kila aliyekuwa mgumba au kila ambaye nikosa mtoto basi karogwa, no. Nimesema njia ya kwanza, nenda hospitalini, kachunguze kwanza shida ni kitu gani. Ukishagundua shida yako ni ya hospitali, basi jitibu kwa njia za hospitalini, Mwenyezi Mungu atakusaidia. Ukiona hospitalini kila ulipokwenda umeambiwa uko safi kabisa, lakini shida ya kupata mtoto bado iko pale pale, umeshatumia madawa mengi, hapo sasa ndo natakiwa utafute mtu mwenye uwezo wa kugundua uchawi wa aina ya gae. Lazima utakuwa umepigwa uchawi huo, kwa sababu unaweza ukaenda kwenye visomo vya majini, ukasoma visomo vya majini, lakini ukashindwa kupata suluhisho. Unajiuliza, mimi nina kitu gani? Namaliza waganga, namaliza visomo, madawa na kunywa, hospitali naenda, mbona sipati mtoto? Maskini ya Mungu, kumbe kuna uchawi wa gae umefanyika pasipo wewe kufahamu. Sasa madhara yake, na ukitaka kujua uchawi huu ni wagae umekukuta, cha kwanza, tumbo kuuma chini ya kitovu sana bila kujua shida ni nini, na mwingine anakunywa madawa ya chango, anafanya kila kitu, lakini wapi. Ya pili, kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa. Ukikuta mwanaume amekuingilia, huwa anapata maumivu makali na huwa unajisikia ni kama vile hufanyi chochote na utamani kabisa, mpaka unajiuliza mimi kitu gani. Lakini cha tatu pia ni kuota ndoto mbaya za usiku, tena zile hatari za kukimbizwa. Unakimbizwa na unakuta unaingiliwa na maiti, unaingiliwa na majini, yani unakuta tu labda ni kiumbe cha ajabu kimekuja kinafanya na wewe mapenzi. Huu ni uchawi wa gawe na huu sio umi subiani. Jamani, kuna mifumo mitatu. Kuna jini subiani, kuna jini mahaba na kuna uchawi wa gae, ambao vitu hivi, na kuna umi murdini, ambao umi murdini naye kuna ni jini ambayo aina nyingine, na nitakuja kumzungumzia, anakaa katika mifumo hii. Lakini uchawi wa gae huwa ndio unashamiri na asilimia kubwa. Ukiona umetibiwa sana majini hujafanikiwa, basi hakikisha kabisa kuna kitu kinachoitwa uchawi wa gae uko chini yake, ndio unayekutafuna. Sasa mtu huyu utakuta anaanza kusumbuliwa tumbo, mara unakuta anakosa hamu ya tendo la ndoa, lakini pia hedhi yake ikitoa, akienda katika period yake huwa inakuwa na harufu kali sana, na wengine inakuwa mpaka inabadilika inakuwa kama njano. Sawa, eh? Lakini pia unakuta mtu huyu mwenye uchawi wa gae akikutana na mwanaume kimwili, mwanaume huwa anaishiwa sana nguvu, na mwanamke pia kukosa nguvu za kike. Na maanisha nguvu za kike sio kwamba za kunyanyulia ndoo au sufuria, no. Nguvu za kike ni ile kuto kupata hamu kabisa ya tendo la ndoa. Aidha unaingia katika tendo la ndoa ila uhisi chochote na ufiki Kilimanjaro. Nafikiri wakubwa tumeelewana. Kwa hiyo vitu kama hivi inatakiwa uhangaike uweze kujisaidia kujua kwamba kuna shida ya iza uchawi wa gae unanitesa, ama kama sio shida ya uchawi wa gae basi kuna jini. Sasa mifumo iko miwili. Jini anakuwaje? Jini huwa mwanaume unakutana naye labda ukiwa naye karibu mnapendana, mnapendana, ukiwa naye mbali mnapendana, mnapendana vizuri. Akirudi nyumbani mifarakano haiishi. Lakini si kwamba kwenye tendo la ndoa sijui, yani hapana, huko kote kuko safi, ila ni nyinyi taswira zenu mkiangaliana huwa ni watu wa kuchukizana kila siku. Huyu sasa ni Umi Subiani. Nafikiri hapo tumeelewana. Kuna Umi Subiani, kuna uchawi wa gae. Uchawi wa gae ukikutana na mwanaume siku ya kwanza, ya pili harudi. Yaani ndio hivyo. Na mwanaume kama ndio umepigwa uchawi huko katika ndoa yako, unakuta mwanaume mpaka anakwenda kutafuta mwanamke mwingine aoe. Yaani hatamani kabisa, hata wengine mpaka wanakimbia nyumba zao kabisa jumla. Kwa sababu kumbe kuna uchawi wa gae. Jamani, tuombe Mwenyezi Mungu atunusuru tusije tukapigwa uchawi wa gae. Ni uchawi hatari sana. Na kwa nini unasababisha uchawi wa gae? Uchawi wa gae huwa unamsaidia sana mchawi kupata vitu vifuatazo. Kwanza, kuvuna mbegu ambazo zilikuwa zinamwashiria huyu mwanamke aende akapate mtoto. Zile mbegu ndo zenye uwezo wa kwenda kutengeneza vitu tunavyoitwa sea, ambapo wengi tunachukulia sea ni wale watoto ambao wanaofugwa na ni watoto wa misukule. Lakini hapa kuna uzalishaji wa mbegu maalumu kupitia njia za kichawi. Si tumeelewana? Mimi jamani nazungumza uchawi kiprofessional kwa sababu nimefanya kazi ya uchawi takribani miaka 5. Niko na bibi yangu nafanya ishu ya uchawi, naijua mifumo ya uchawi vizuri, najua njia nyingi za uchawi. Wewe utakeniona mimi siufahamu uchawi, sina maana kukwambia kwamba wewe njoo tulogane, kwamba njoo nikutibie, hapana. Mimi natoa elimu tu.
ili at least watu tujue kwamba tunasaidianaje, tunafanyaje, unaweza ukajiokoaje. Sawa jamani. Kwa hiyo hapa mchawi anakuwa na mifumo hiyo kwamba akishapata baadhi ya vile vitu, licha ya kukufanyia wewe au akakupiga wewe, tayari wewe zile ambazo siku zikitimia kwamba mimi leo yai langu linatakiwa kupevuka, zile mbegu zinakwenda kuharibika, zinakwenda natoka. Sasa kwa sababu tayari ameshatengeneza rada moja kwako, ambao kuna kitu kipo kinavuna ile mbegu. Ni sawa na shamba. Shamba umesema mimi hapa bwana maji anayafunga, nataka apite shambani kwangu. Sio kwamba yapite shambani kwako yakaweke matope, yapite shambani kwako yakajaze unyevunyevu ili mbegu unazozipanda ziweze kuchipua vizuri. Ndio maana ya mchawi, anakuroga kwa niaba ya kupata faida yeye, sio wewe. Sasa unakuta mtu huyu akiingia katika ndoa, mtu wa kwanza kanini, mtu wa pili, mwisho wa siku sasa anachoka, anaona sitamani tena mwanaume, wacha tu mimi ni watoto wa mjini wanasema ni dange. Hali ya kuwa maskini ya Mungu ni binti mzuri, ni binti ambayo mwenye sifa zote, anatakiwa awe katika familia yake, awe na watu na mume wake, waanze kukaa na kupanga familia juu iweje ili ni sasa. Ndio maana nashauri kila siku, ukikuta mwanamke wa design hii ambayo pengine amekuwa na tatizo au amekuwa na shida kwamba yeye ukikutana na mwanaume siku ya kwanza amekimbia, ya pili amekimbia, wewe mwanaume cha kwanza unatakiwa, hata kama unamkuta mwanamke kwamba haujaridhika naye, yani umekutana naye lakini unaona kabisa mimi huyu hapana hapana, unatakiwa umsaidie. Sawa? Ukishaona unaanza kuingia kinyongo na yeye, yani utamani hata kumuona, utamani hata kumsikia, inatakiwa kwanza umsaidie japokuwa hata kwa mawazo. Mwambie tu, ndugu yangu, hebu mimi ninavyojiona kupitia wewe ni hivi hivi na si rahisi, hapa kutakuwa kuna shida, hebu tafuta njia sahihi za kujinusuru. Huu ni uchawi wa gae. Lakini pia ukimkuta mwanamke amehangaika kizazi hana, si kwamba umbague, si kwamba umtenge. Jua naye ni binadamu na hakupenda awe hivyo. Hapa kuna changamoto ambayo unatakiwa wewe sasa kama mwanaume uwe naye bega kwa bega kwa ajili ya kumsaidia huyu mwanamke ili awe na furaha. Tunaamini wanawake ndo matunda ya duniani ambao sisi wanaume tumekaa kama mashamba, tunatakiwa tuyatunze, yani tuweke mbolea tuyatunze ili haya matunda yanawiri, ili inavutia kila mtu. Unapokuta binti kapendeza, kanawiri, anavutia, ujue kuna shamba alikotoka limewekwa mbolea na linamtunza. Si umenielewa jamani? Kwa hiyo ndio hivyo, na sisi wanaume tunatakiwa sasa tuwe kitu kimoja na mabinti au na wanawake kwa ajili ya kuwaongoza katika misingi iliyo thabiti. Si tumeelewana? Lakini pia kuna kingine kinachozidi kinachoweza kusababisha uchawi huu ukakupata, sasa kwa dada zangu tunasema kinywa, mdomo. Usipende kuwa muongeaji wa maneno machafu mbele za mtu. Uweze ukajua huyo unayemwongelea ni nani. Huenda asikupe matatizo makubwa, lakini matatizo yako yakawa madogo ni ya kudumu miaka yote. Kwa sababu gani nasema hivyo? Unaweza ukamtukana mtu pengine humfahamu, alafu mtu huyu akaamua akasema anyway, jina nalifahamu, na uwezo wa njia hizi na nina uwezo wa kupata kitu hiki kwa njia ya mizimu, kwa njia ya uchawi. Akaja akachukua akasema sasa nataka nimkomeshe huyu, nimuharibie maisha yake mfumo wote. Ndugu yangu, utateseka miaka yote, utamaliza waganga, utahangaika, kumbe kinywa chako ndo kilisababisha wewe ndo ukapate matatizo kama hayo pasipo wewe mwenyewe kufahamu. Kwa hiyo tuwe jaribu kutengeneza subira, tuwe tunajaribu kutengeneza maneno mazuri ili tuweze kupata. Unajua, unapojaribu kutengeneza vitu vizuri, hata yule aliyotaka kukufanyia jambo baya akihisi kabisa kwamba mbona mtu fulani hana shaka, hana ugomvi na mtu, hajawahi kumkosea mtu, kwa nini nimfanyie kitu kama hiki? Huwa hata yeye mwenyewe huwa anajisikia haya. Lakini pia Mwenyezi Mungu huwa anaingilia kati na kuweka nguvu yake na baraka zake. Kwa nini umfanyie mtu ambayo hajakosa chochote? Si tumeelewana eh? Kwa hiyo vitu kama hivi vinatakiwa viwe vya msingi sana, lakini unakuta dada zangu siku hizi akishaona fulani kamchokoza, anakwenda kukodi kingoma, anakodi dela, anakodi watu, aende akamchambe, kwa sababu kesho aonekane Instagram, kesho aonekane mtandaoni kwamba yeye ni msemaji maarufu. Jamani, matatizo yake sasa baadaye anachokuja kuwa ndo yale unaanza kuwa unateseka, umri umekwenda, hujapata mume, unaanza kutafuta kwa waganga ili nawe upate mtu wa kukustiri. Wa kukustiri anatokea ndani kipigo, kunyanyaswa, mateso, dharau. Kumbe maskini Mungu kaona mimi ndoa haifai, kumbe tayari Umekosea ulipotoka, huku kuna kitu kimefanyika. Tiba zake zikoje? Nitakuja kuzielezea kiufupi. Tiba zake zinatakiwa ufanyeje. Kwanza, cha kwanza nimesema mtangulize Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo tiba thabiti kuliko kitu chochote katika hii dunia. Ukiona unashindwa kufanya jambo lolote, basi nenda kwa Mwenyezi Mungu, mlilie Mwenyezi Mungu, nenda misikitini, nenda makanisani. Hata kama huna dini basi kaa nyumbani, muombe Mungu wako ambaye unamwamini. Lakini yupo Mungu, najua ni mmoja ambaye yeye anapokea kila kitu. Mwambie Mwenyezi Mungu, naomba uninusuru na ili janga ambalo mimi silijui, naomba unijalie. Fanya ibada siku moja moja, chukua hata ubani, chukua miski, changanya na mfano chumvi na mawe, chukua kidogo, kaa jiko, kaa kwenye moto kitezo, omba kwa kweli, omba kwa dhati. Usiombe tu mradi ni Dr. Mluguru kanambia niombe. No, omba kwa dhati. Mwenyezi Mungu, naomba uninusuru na ili tatizo. Kama kweli Mwenyezi Mungu tatizo hili umelianzisha, umenipa wewe, basi kwa baraka zako mimi naamini ushindwe kutoa jambo. Lakini kama kanipa mwanadamu kama mimi ambao umetumba wote na wote tunapumua kwa nguvu zako, tunakula kwa nguvu zako, tunafanya kila kitu kwa nguvu zako, basi Mwenyezi Mungu naomba unionyeshe njia iliyo sahihi ili niweze kupata huduma kupitia njia uliolizia nayo wewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atakupa miujiza na atakufanyia vitu vizuri na utakuja kujikuta unafanikiwa katika maisha yako. Lakini jamani, uchawi wa gae ni uchawi hatari sana, na mchawi anaofanya uchawi huu kwa maslahi yake yeye mwenyewe. Nimesema kuanika vitu ovyo. Mfano mwingine anakuta nini, haina shida, kufuli yangu ya ndani mimi naianika kokote, hamna mtoto, nachukua unaenda unaiweka. Mbaya yako mjui. Wengine tumepanga nyumba za kupanga watu kibao, kila mmoja. Sikusema kwamba wapangaji ni wachawi, no, bali nasema kuna kila mwanadamu ana roho yake. Mwingine hapendi unavyoonekana, mnapendana na mumeo, mnaishi vizuri, mna enjoy, mnatabasamu, ile furaha yao yenu inamkera yeye. Huenda akachukua jambo akaenda akafanya kitu, ukaanza kuteseka. Unakuta mwanaume anatoka njia hii, anapata mtu ambao ukimwangalia wewe umemzidi kila kitu, lakini upendo anaopendwa mpaka unashangaa, kumbe maskini ya Mungu umefanywa vitu vibaya. Mwanaume anaona bora furaha yangu niiweke hapa kuliko sehemu hii ambayo unaona ndani yake kuna moto. Na sijasema kwamba wewe mwanaume ndo uende ukamnyanyase mwanamke kwamba useme bwana itakuwa umeloga uga ya chai. Kuna wanaume nao wana hila. Yaani kwamba unapata mwanamke anakupenda na huna shida, lakini tamaa zimekuzidi, unakuta tayari macho yako yako pembeni, huthamini nyumba yako, hufanyi nini. Na nyinyi pia kuna uchawi na nitakuja kuwaelekeza uchawi gani ambao unawasababisha nyinyi mfeli katika maisha, kutokutulia na wake zenu, kwenda kuhangaikia watu wa nje ambao hawana misingi yoyote. Mwisho wa siku sasa unakuta anaenda kuloga kwa Dr. Mluguru, anaenda kuloga kwa Dr. Nyoso, anaenda kuloga kwa Dr. Juma. Wewe akifika kule ikija kuunganishwa inakuja inkisi ambayo ni nuksi kwa kumalizia nyota yako na kuanza kupata mikosi ya kufukuzwa kazini, kufanya nini. Utatafuta utatafuta mchawi, kumbe mchawi wewe mwenyewe hutulii na ndoa yako nyumbani. Jamani, mimi nisiwe mwongeaji sana. Kama mnavyonijua mimi mada zangu huwa ni fupi sana kwa sababu ya shughuli za watu ni nyingi. Kwa hiyo naomba niishie hapa na niwatakie siku inayofuata ni siku njema. Baada ya kipindi hiki nitakuja kueleza njia gani ya kuweza kufanya kuweza kutulia na maisha yako na kufanikiwa katika maisha, kukwepana, yani kuepuka uchawi au kuepuka haya matatizo tunayoyazungumzia pasipo kwenda kwa mtaalamu wala pasipo kwenda kufanya jambo gani. Nitakuja kueleza, lakini pia na uchawi nitakuja kuzungumzia, unaitwa uchawi wa kopela. Kama mtakuja kujua, mtakuja kuelezea uchawi wa kopela ni uchawi gani. Huu unalenga sana upande wa wanaume. Kwa hiyo nitakuja kuzungumzia wale wenzangu na mimi, uchawi wa kopela unakuja. Kaeni katika channel yangu, tuendelee kusubscribe, kushare na pa kucomment na kulike kwa niaba ya kuja kupata matukio yanayofuata na elimu nzuri. Kama kawaida, ofisi zangu ziko Gongo la Mboto, kituo kipya, sio Mzambalauni. Mzambalauni nimehama jamani. Sipo Mzambalauni, nimehama. Nimehama kutokana na changamoto. Mimi mjini sijajenga. Kwa hiyo nakuta leo hapa tumekaa hapa, mwenye nyumba kataka kodi nyingi, mimi naona sina uwezo huo, nikahama. Wengine wakajua Dr. Mluguru anapata sana hela, mimi sina hela. Sawa jamani. Kwa hiyo mimi nimehama, ila kama kuna mtu anasema bwana dokta, na nyumba yangu sehemu fulani kakae, mimi nakuja nikikaa tena umeniambia nikae sitoki. Kwa sababu si umenipa bwana, umenizawadia, kwa hiyo sitoki. Kwa hiyo ndio hivyo jamani. Kwa hiyo niko Gongo la Mboto kituo kipya. Ukifika kituo kipya piga simu namba hiyo ya chini hapo utapokelewa. Mimi simu zangu jamani, kama nilivyowaambia, kunipata mimi ni mtihani. Ni ngumu. Nikishakuaga na mambo yangu kupokea simu mimi nimekuwa kama vile Diamond. Kazi. Si kama tumeelewana. Yuko mtu maalum Anapokea simu, ambao namba hiyo hapo ya chini ndio pigeni namba hiyo. Huyo kila kitu atawaelekeza. Dr. Mluguru yuko Dar es Salaam au Dr. Mluguru yuko Morogoro. Basi nisiwe mwongeaji sana. Waza, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na niwatakie siku njema. Asanteni.